لله وحمده الحمد الأبر. أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله الله أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر، أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أيها المسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza nawahusieni nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, hakika yeye ni mwenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu. Nadhani wapo ambao wamefanya sherehe za Kiislamu, wapo ambao wamefanya adhkari, wapo wamemshukuru Allah kadiri walivyoweza, kwa sababu sikukuu yetu sisi sio ya kufanya mambo ya kilaghawi. Sikukuu yetu ni ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila mwaka unavyopenduka ujue ni maisha yako na wewe yamepungua. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidin an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq wala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, sio enyi Waislamu, enyi watu sote, watu sote, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu mlezi, muogopeni Mola wenu mlezi. Kumwogopa ni kumcha na kumtii na kumfuata yale aliyoamrisha na yale aliyokataza, ndio kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhshaw yawman la yajzi walidin an waladihi, anasema na iogopeni siku ambayo mzazi hatomfaa mwanawe. Iogopeni siku ambayo mzazi hatomfaa mwanawe. Ni siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, ndio siku ambayo mzazi hatomfaa mwanawe. Siku hiyo wala hutomjali nani, hutomjali nani, kila mtu kivyake, kila mtu atakimbia kivyake vyake. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, na wala mwana au mtoto hatomfaa mzazi wake kwa chochote siku hiyo ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuiogope siku hiyo, lakini mtihani mkubwa tuliokuwa nao tumejisahau sisi, tunafanya mambo yetu kama hakuna kiyama. Mtu akiamka anapanga mambo yake ya kimaisha. Mtu akiamka anaamka na mambo ya kumbomoa mtu, kumdhulumu mtu, kumsengenya mtu. Mtu ukiamka unawaza mambo ya ovyo ovyo, zinaa, unawaza mambo ambayo hayaeleweki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuiogope siku hiyo.
ambayo watu watakimbiana, mtoto atamkimbia baba, baba atamkimbia mtoto. Allah anaendelea kusema inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Mwenyezi Mungu haahidi uongo jamani, kama tunavyoahidiana sisi ahadi zetu. Kwa shauri, mtu anaweza kukuahidi siku fulani njoo uchukue pesa, ikifika siku hiyo ukipiga simu hapokei, na ukifika kwake unaambiwa hayupo, kumbe yuko ndani. Sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ahadi zake ni za kweli, ndugu zangu Waislamu. Wala yaghurrannakumul hayatu dunya, basi usidanganyike, yani usikudanganyeni nyinyi uhai wa dunia, usikudanganyeni hizi pumzi tulizokuwa nazo, hizi nguvu tulizokuwa nazo, tusidanganyike. Natoa mfano mmoja tu ndugu zangu Waislamu, kwa wazee wetu waliokuwepo hapa, walitegemea kwani hao watakuwa hivyo hivyo walivyo, alikuwa wana nguvu wa kushinda sisi au kushinda waliokuwa chini yetu. Hivi sasa kila kitu wanataka msaada, wanaswali katika viti, wengine wanaswali kwa kukaa, wengine wanaswali. Hawakutaka hao, hawakutaka. Sasa tusidanganywe sisi na huu uhai wa ulimwengu. Anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaghurrannakum billahi algharur, wala usiwadanganyeni, wala asiwadanganyeni na Mwenyezi Mungu, asiwadanganyeni na Mwenyezi Mungu. Nani huyo asiwadanganye? Yule mdanganyifu ambaye ni shaitani lain, asiwadanganye. Kwa shauri sisi tunadanganywa na shaitani. Shaitani anakuamrisha wewe katika mambo machafu. Ukiambiwa utoe sadaka hapa, unaona wewe kutoa sadaka ni vibaya, lakini ukitoka unakwenda kuombwa hela na awara. Ukitoka hela unakwenda kuitoa katika mambo machafu machafu. Unaweza ukatoa hela wewe ukampa mke wako akaenda kutoa katika harusi ambayo inanywa pombe, inachezwa mangoma. Ni hasara kubwa unaipata. Kwani kuna kijikisa kimoja tunakitoa kwa haraka haraka, japokuwa kisinipotezee muda. Kuna bwana mmoja alikuja kuswali siku ya Aljumaa, alitoka kazini na mwenzake wakaja Aljumaa wakaswali. Walipotoka Aljumaa wakapita sehemu wakakuta zabibu zimeiva nzuri sana. Kabla hawaja swali alikuwa, walipokuta zabibu wakazinunua wakaziwaisha nyumbani. Bwana, mke wangu, zabibu hizi mimi nenda zangu msikitini, niko na wageni. Yule bwana akaja msikitini akaswali na wageni wake. Alipomaliza kuswali akarudi nyumbani ili kupata riziki, alafu arudi kazini. Kufika nyumbani, walivyowekewa chakula wakala, lakini zabibu hawazioni. Mpaka walipomaliza kula, akaona mstiri mke wake asimwadhiri pale pale, akaenda ndani akamwambia mke wangu, mbona mimi nimeleta zabibu kwa ajili ya wageni sikuwape? Tumezila mimi na wanangu, mimi na wanangu tumezila bwana, zilikuwa tamu sana, tumezila. Sasa usikae na kutegemea hizo mali zako unazoziacha kwamba watoto wako watakuja kukufanyia mambo yaliyokuwa mema. Yule bwana alivyotoka pale, moja kwa moja alikwenda katika akaunti yake akatoa kila kilichokuwa chake, akatafuta mtu akaenda akatengeneza msikiti na madaris, akatengeneza misikiti na madaris. Akaulizwa, mbona umefanya hivyo? Akasema, wale zabibu tu, nimepeleka zabibu tu, wamensahau yeye na watoto wake, wamezila. Je, hizi mali zangu mimi watanikumbuka? Sasa ndugu zangu Waislamu, tujiekeeni kabla, usitegemee kwamba watoto wako wewe au mkeo watakuja kukufanyia wewe. Hapana, ukishaondoka au wanafanya yao. Wewe ukiondoka, zile mali unazoziacha wanafanya yao, hawakufanyii wewe. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tusijisahau na ulimwengu huu. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumia thimi ya istiqbal. Sayati zamanun ala ummati, Utakuja wakati katika umma wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utakuja wakati katika umma wangu, yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, watapenda mambo matano na kusahau mambo matano. Mtume Muhammad wakati huo akizungumza maneno hayo, anazungumza na maswahaba wake, lakini haya mazungumzo aliyozungumza aliashiria kwamba yeye na hao maswahaba wake hawatakuwepo ulimwenguni. Aliashiria hivyo alivyoleta hiyo hii sini ya istiqbal, sayati zamanu, aliashiria kwamba yeye na hao wanaozungumza nao wakati huo watakuwa hawapo. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, utakuja wakati katika umma wangu watasahau, watapenda mambo matano, watasahau mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yuhibbuna dunya wa yansawna al-uqba, watapenda sana dunia na wataisahau akhera. Na ndio maisha tunayoishi sasa, wala hatujui kuna akhera, hatujui kabisa. Tunakwenda mbio tu sisi, tunakwenda mbio tu, tunakwenda mbio kufanya mambo ya Mungu, tunaona tabu. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wayuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura, anasema watapenda majumba ya kifahari na watasahau makaburi. Kweli tunapenda majumba ya kifahari. Haya maneno haya kupenda majumba ya kifahari, usizanie kwamba ni nyumba peke yake kuijenga. Si nyumba. Nyumba ni mke na watoto pia. Yaani sisi itakuwa kazi yetu kuwahudumia wake na watoto, kuwasomesha katika mashule ya kifahari, wanawake kuwanunulia mavitu ya kifahari, lakini kuisahau ukuba, kuisahau ninio akhera. Akhera ndio hii mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitakiwa misaada katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unasahau, hutaki kusaidia, kuwasaidia maustadhi hutaki, kusaidia nyumba ya Mungu hutaki, lakini katika mambo ya nyumbani kwako wewe uko tayari uipambe nyumba yako. Ndio maana akasema yuhibbuna dhura wa yansawna alqubura, watapenda majumba ya kifahari na watasahau makaburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hii ya tatu tena, wayuhibbuna almala wa yansawna alhisaba, watapenda mali na watasahau kwamba kuna hisabu siku ya malipo. Kwa shauri zile mali wewe, afe kipa afe nani, udhulumu, ufanye nini, ubeti, ili mradi upate, ili mradi upate, udhulumu, ufanye nini, ufanye uwizi, ili mradi upate. Wayansauna alhisaba, na watasahau hisabu kwamba siku ya Kiyama kuna mahesabu, siku ya malipo. Yani watu watasahau kabisa hayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba wake na watu wenyewe ndio sisi hao waliokuwa wanawazungumzia, wayuhibbuna aliyala wayansauna alhura, tutapenda watoto familia, tutapenda watoto familia, wake zetu, na tutasahau kwamba siku hiyo kuna mahurul ain. Tutasahau kwamba kuna mahurul ain. Wewe kazi yako kuzini tu, kutafuta wanawake, kuzini tu, kuzini tu, kufanya mambo ya ovyo ovyo tu, unasahau kwamba kuna mahurul ain. Ya nne tena, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wayuhibbuna an-nafsa wayansawna Allah, tutakuwa sisi tunapenda nafsi zetu, tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi nadhani ina vigawanyo vimezungumzwa vingi tu, wengine wanasema vitatu, wengine wanasema vitano, wengine saba. Tumeshaona kuna nafsi inayoamrisha mambo maovu, kuna nafsi yenye kutulia. Umeshaona zipo nafsi nyingi tu. Sasa tujiepushe na hizo nafsi mbovu, tuwe na nafsi yenye kutulia, yenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi isikupelekeshe wewe kwamba wewe unaambiwa utoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi inakuambia nisitoe, hawa watakula, ngoja niende nao hivi.
Unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi inakupelekesha. Ukiambiwa jambo la Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa mzito, lakini nafsi inakuamrisha vile unavyotaka, kwenda kuzini, kwenda kuchangia vitu vya ajabu ajabu, kwenda kutoa sehemu za riba. Wewe unaona ni sawa tu, lakini kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe hutaki kabisa. Tujitahidini sana tuzishinde nafsi zetu, tumpende Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuwaambia maswahaba wake, hum minni bara'un wa ana minhum bari'un. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema kwamba hao wamejitenga na mimi, wako mbali na mimi, wamenikataa. Hao mimi wamejitenga na mimi, wamenikataa, wako mbali na mimi, na mimi nitawakataa, nitakuwa mbali nao. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, haya mambo matano aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayoyapenda na yale tunayoyachukia ambayo ni mema, tujiepushe na yale mabaya ambayo tunayoyapenda, tufate yale ambayo ni mema anayoyapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani tusipofanya hivyo tutakuwa Mtume atatukataa. Mtume anasema hao wako mbali na mimi, na mimi nitakuwa mbali nao, nitakuwa na mbali nao. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuko tayari sisi tuwe mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tusikubali tuwe mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tufanyeni mambo yaliyokuwa ya kheri. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna watu ukishapinduka mwaka, tuchukulie ule mwaka wa kikafiri ambao ndio tunaotumia sisi katika vitambulisho vyetu, katika kila kitu tutumie hivyo. Mtu akishaona kapindua mwaka, kaongeza mwaka, anafurahi sana. Mtu anafurahi sana. Unafurahi nini wewe? Kipi kinachokufurahisha? Usifurahi shekhe, sehemu ya maisha yako imepungua, unafurahi nini? Unatakikana ujute kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usifurahi. Naendelea na maneno ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ali ibn Abi Talib anasema qiwamul islami bi arba'ati arkan, anasema mihimili wa Uislamu unasimama nguzo nne. Mihimili ya Uislamu unasimama nguzo nne. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, huyu ni mwanafunzi wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimili wa kwanza anasema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, al-yaqin, ni kuwa na yakini, ni kuwa na imani thabiti ya Uislamu, kuwa na yakini, kuwa na imani thabiti ya Uislamu. Ya pili anasema wala adil, kuwa mwadilifu. Ya tatu anasema wasabr, kuwa na subra. Ya nne anasema wal jihad, kuwa na jihad. Wal ulamau rahimahumullah fassaru hadhihi al-arba'ati ashya, na wanazuoni rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao wamefafanua hayo mambo manne aliyosema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wanazuoni wamefafanua. Amma al-yaqin, wamesema ama yaqini fahuwa ala wajhain au ala wajhain, yakini iko katika pande mbili, kuwa na ithbati, kuwa na imani thabiti ya Uislamu iko katika pande mbili. Pande ya kwanza au ahaduhuma, moja kati ya mbili hizo, an ya'mala lillahi khalisan, ni kufanya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa yani ni mukhlisan, uwe Ni mukhlis wa kufanya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ujifanyie fanyie tu hivi hivi. Wala yatlubu bihi aradha dunya, wala hataki manufaa ya dunia. Yani ukifanya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala usifanye kwa ajili ya manufaa ya dunia. Washauri, kuna watu wakija kufanya ibada anataka siku mbili tatu tu awe na mafanikio kwa ajili apate mapesa apate nini. Usiswali kwa ajili ya kupata manufaa ya duniani. Wala ridha almakhluqin, na wala hataki kuridhiwa na viumbe. Ukifanya mambo kama sisi tunaofanya hizi khutba, hatutaki pia turidhiwe na viumbe, tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal kadhalika na nyinyi mngefanya ibada, fanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa utoe, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio fulani ya kuone. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anaendelea kusema, wathani, ya pili, an yakuna aminan biwa'di llahi wa huwa rizqu, awe na amani na utulivu moyoni juu ya ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni riziki. Uwe na amani ya moyo katika riziki, usiwe na papara, usiwe na papara wewe ukawa unataka kupaparika tu. Wewe kuwa na isbabu tu ya shughuli zako, Allah atakuletea riziki. Kuwa na isbabu tu, kuwa na biashara, kuwa na kazi, usipaparike wewe kutaka kupata vitu vya kupindukia. Usiwe na haraka katika riziki, uwe na amani ya moyo. Hiyo ni katika yaqini, katika vitu viwili katika yaqini. Wa amma al-adl, amma uadilifu, fahuwa ala wajhaini, uadilifu nao pia uko katika pande mbili. Ahaduhuma, moja kati ya pande mbili hizo, an law kana alayhi haqqun yuaddihi qabla talabi. Sikilizeni kwa makini hapa. Ikiwa mtu ana haki ya mtu, ikiwa mtu ana haki ya mtu mwingine, ikiwa mtu ana haki ya mtu mwingine juu yake, iwe ni deni, basi aitoe na kuitekeleza kabla hajadaiwa. Sisi hatufanyi hivyo, unataka mpaka mtu aje akukere. Wewe una haki ya mtu, unataka mpaka mtu mkosane akusemee maneno mabaya. Huo sio uadilifu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu anatuambia uadilifu unatakana umlipe yule mtu anaokudai kabla haja kudai. Katika uadilifu upande wa kwanza. Wathani, na upande wa pili katika uadilifu, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema idha kana lahu ala ghairi haqqun yarfuqu bitalabihi, ikiwa yeye ndio anadai haki yake kwa mtu mwingine, basi adai kwa upole. Katika uadilifu hapo anatufundisha Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ikiwa pia wewe ndio unadai, basi yule unaomdai umdai kwa upole, sio uende kwa kumtusi, uende kwa kugonga milango vurugu vurugu, mpaka watoto wake wanakuwa na taharuki, mke wake anakuwa na taharuki. Dai kwa upole mtu ukimdai. Katika upande wa uadilifu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatufundisha. Tunaenda haraka haraka kutokana na muda. Wa amma sabr, ama subra, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia pia subra fahuwa ala wajhaini, nayo pia iko katika pande mbili. An yasbir ala adai faraidhillahi ta'ala, anatuambia upande wa kwanza ni kusubiri katika kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza anatuambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib ni kuwa na subra katika kutekeleza. Kuna watu hapa hawajui taratibu za Aljumaa. Taratibu za Aljumaa ili Jumaa itimie ni hutuba mbili. Jumaa imepunguzwa rakaa hizi mbili, sio kama swala nyingine. Tuna swali rakaa hizi mbili ili ziwe rakaa nne aljumaa.
Ni hizo hotuba mbili ili ziwe rakaa nne. Aljuma ni maneno baada ya swala, watu wasiondoke, ni maneno baada ya swala, ni siku maalum imepangwa kwa watu Waislamu waambizane. Lakini baada ya swala tu eti mtu anatoka mbio, unakwenda wapi wewe? Dakika 10 tu za mazungumzo zitakucheleweshea nini wewe? Zitakucheleweshea nini? Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib ndio anatuambia kwamba katika subra upande wa kwanza asema an yasbir ala adai faraidillah, ni kusubiri juu ya kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya swala, Waislamu msiwe na haraka ya kukimbia. Ukikimbia aljuma umeipunguza, utakuwa umeswali sunna tu, sio faradhi. Wathani, ya pili, Mtume Muhammad ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema an yasbir amma nahahu anhu, ni kusubiri kujizuia juu ya mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, ni kujizuia, ambapo kwetu sisi ni ngumu sana kujizuia katika mambo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, ni ngumu sana sisi Waislamu. Sasa tujitahidini tujizuie yale mambo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala tusiyafanye, tujitahidini sana tujizuie. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatufundisha. Wa amma aljihad, ama jihad, katika upande wa jihadi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema fahuwa ala wajhaini, nao pia iko katika pande mbili jihadi. Ahaduhuma, mmojawapo katika hizo pande mbili, an la taghfula an aduwika wa huwa shaitan, usimsahau adui yako na ni shaitani. Adui yako wewe ni shaitani, anasema usimsahau, usimsahau adui wako, na adui wako ni nani? Ni shaitani. Fa innaka in ghafalta anhu fa innahu lam yaghful anka. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema kwani hakika wewe ukimsahau yeye, yani ukimsahau sheitani, yeye hakusahau wewe. Ukimsahau sheitani, yeye hakusahau wewe sheitani, yeye yuko na wewe hana kwa hana. Sasa tujitahidini sana tuwe ni watu wa adhkari, tuwe ni watu wa kufanya dua mbalimbali, wa kufanya visomo mbalimbali. Sheitani hawezi kukusogelea. Ndio bana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha katika kila jambo kuna dua yake. Kwenda chooni kuna dua yake, kula chakula kuna dua yake, kuvaa nguo kuna dua yake, kutoka nyumbani kuna dua yake, kuingia msikitini kuna dua yake, kupanda katika gari kuna dua yake. Vyote hivyo ni kujikinga na adui ambaye ni sheitani. Anaendelea kusema tuna Sayyidina Ali bin Abi Talib kumtolea mfano huyo sheitani, fahuwa kadhibi idha waqaa fil ghanami fakullu shatin ghafalat anha akhadhaha. Anamtolea mfano huyo sheitani, anasema yeye ni kama mbwa mwitu. Mbwa mwitu anapoingia kwenye kundi la kondoo, anayejisahau humkamata na kumla. Sasa wewe ukijisahau kidogo tu, sheitani anakukamata na kukula. Ukijisahau kidogo, usijisahau, usijisahau ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kufanya adhkari, kufanya mambo aina mbalimbali, kufanya visomo mara kwa mara, usijisahau. Ukijisahau kidogo, shetani anakukamata, ni kama mbwa mwitu, mfano aliomtolea Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wathani, ya pili katika jihadi, ya pili katika jihadi. Wewe uliolala amka hapo bwana, wewe uliolala katafute ukuta kama una mwana mgongo uegemee. Wathani, ya pili, anna akthara fitnati bani adama liajli almal fardal yasir min almal likai la yaghurraka. Anatuambia hapa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, hakika mtihani, fitna mkubwa zaidi kwa mwanadamu ni kwa ajili ya mali.
Hiyo ndio fitna yetu kubwa na ndio mtihani wetu mkubwa sisi, ni kwa ajili ya mali. Hata magomvi watu wanaogombana ndugu kwa ndugu ni mali. Umeachwa urathi wa nyumba tu, watu wanagombana waelewani na kukatana udugu, na wengine tuwaona wanatiwa vichaa kwa ajili ya urathi wa nyumba tu. Mtu anakuwa teja anakula unga ili mradi watu wamdhulumu. Mali ndio mitihani sisi. Ndugu kwa ndugu hawaelewani, mali. Marafiki kwa marafiki hawaelewani, mali. Sayyidina Ali karrama Allahu wajhahu anasema sasa, akasema ridhika na kiasi kidogo cha mali ili isikuadae. Ridhika na kiasi kidogo cha mali ili isikuadae. Usipende kuwa na pupa ya kupata kingi wewe. Ukiwa na pupa ya kupata kingi, basi mali itakuadaa, utafanya vitu ambavyo havifai, utafanya mambo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia hotuba yangu ya kwanza kwa maneno ya mwanachuoni Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri rahimahullah anasema, ya bana adama innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuka. Mwanachuoni anatuambia, ewe mwanadamu, hakika wewe ni mkusanyiko wa masiku tu. Hakika wewe ni mkusanyiko wa masiku tu. Kila unapoondoka siku moja huondoka sehemu ya maisha yako. Kila inapoondoka siku hii moja huondoka sehemu ya maisha yako. Ukae na kutambua hiyo. Kila inapoondoka siku moja huondoka sehemu ya maisha yako. Sasa uwe makini sana hiyo siku inaondoka ya maisha yako, uwe makini isipite vibaya, ewe Muislamu. Fa kaifa yuftanu almar'i bidunya, mwanachuoni Hasan al-Basri anasema, basi ni vipi mwanadamu ahadaike ashawishike na dunia? Mwanachuoni Hasan al-Basri anasema ni vipi mwanadamu ashawishike na ahadaike na dunia? Wa huwa ya'lamu anna baqa'ahu fiha qalil, na ilhali anajua kwamba kubaki kwake yeye ni kuchache. Sote tunajua kubaki kwetu duniani sisi ni kuchache tu. Kwa nini tunahadaika na dunia, kupapia mambo ambayo hayafai, hayatunufaisha sisi huko yaumul qiyama? Tusipapie mambo ambayo yatatufaa siku ya Kiyama. Mwanachuoni Hasan al-Basri anamalizia wa anna aishaha qasir, na kwamba maisha yake ni mafupi sana. Maisha ni mafupi sana, maisha ni mafupi sana, ndugu zangu Waislamu, ni mafupi maisha. Maisha ni mafupi kwa makadirio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba anasema umati wake ni kati ya 60 na 70. Umeshaona? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kukadiria hivyo, yeye aliishi muda wa miaka 63 tu. Yeye aliishi kwa muda wa miaka 63 tu. Mimi hapa ninaozungumza ndugu yenu na miaka 50 na miaka katika miaka 63 ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimebakisha mingapi? 13. Na pia sijui kama nitafika, na pia sijui kama nitafika. Siwatishi wazee wangu waliopewa bonus ambao sasa wana 70 wanatafuta 80, siwatishi. Hiyo ni bonus tu nimepewa, kwamba maisha ni mafupi tu. Hata ujaliwe uishi miaka 200 bado maisha ni mafupi hivyo hivyo. Hata ujaliwe wewe uishi miaka 200 bado maisha ni mafupi hivyo hivyo. Tusiadaike na dunia, tumcheni Allah, tufanyeni mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuacheni makando makando ambayo yatamuuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile hadithi ya Mtume, Mtume atatukataa sisi, Mtume atatukataa. Tufanyeni mambo ambayo Mtume sisi atatukubali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun an jazin an waladihi shay'an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq Wala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Barakallahu lana wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat.